Acha ni confess.
Ongea.
Kwa hiyo mambo yenye umesema daktari ni ukweli.
Ongea yote. Ni kweli.
Huyu msichana tulijuana na yeye tukapanga tukule huyu mwanaume,
Sifa zimrudie Mungu. Sifa zimrudie Mungu.
Daktari, ndio hiyo mambo inakuja. Ehe.
Ndio.
Ehe. Mkapanga.
tukule huyu mwanaume sababu tuliona kona mali mingi.
Tawe.
Huyu ni rafiki yangu eh.
So ilikuwa huyu ni rafiki yako. So ilikuwa njama.
Ilikuwa njama, nimekubali. Alafu acha nifichue kila kitu juu huyu ni rafiki yangu wa damu.
Ongea yote.
Hawa watoto wenye anasema sio wa huyu mwanaume, include wangu pia.
Aha. Sio wote, sio wake.
Eh.
Weka power. Umeweka power.
Eh.
Weka power. Choma moto fire. Kama shindo we. Haya. Ndio hiyo pap. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hapo sawa daktari.
Ndio hiyo.
Nilikwambia.
Deal na yeye.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Wa pili ambaye nitaadhibu ni huyu mama. Wote wote hawezi toroka, ndio.
Daktari. Huyu nimekuta huyo.
Ndio hiyo. Lazima wajikune hapa ndio wape adhabu.
Umekuja kuharibu kila kitu yote hapa.
Hata wewe mama. Ndio hiyo.
Nyinyi ndio mmenitafutia, ndio mmenitafutia.
Eh, nilikuwa nawaambia.
Wajikune wote.
Nilikuwa najua.
Sijakuja kucheza. Nilikwambia mimi ni Daktari Mwanga.
Mimi nimeshukuru.
Daktari umekuja huku.
Mimi nilijua.
Yeah.
Ndio mmenipangia. Nakuuliza wewe, wewe msichana. Umenileta hapa kufanya nini?
Mama, mtoto alikuwa anakula hiyo pesa.
Nakula pesa na wewe.
Ulikuwa unakula hiyo pesa.
Alafu napeleka kwa unanidhalilisha sasa.
Mama na mtoto wako nyumbani mwende.
Mama, hata ulikuwa unakula hiyo pesa.
Wewe mama na mtoto wako nendeni.
Unanidhalilisha.
Eh, nilijua.
Daktari.
Nani?
Daktari, kuna mwenye ametoka mbio.
Kuna mwenye ametoka mbio.
HK.
Daktari, mama ameenda. Mama ya huyu.
Hata kama sina mbio
Naomba basi nirudishie hali yangu.
Utadili na yeye.
Naomba nirudishie hali yangu.
ndamvuta.
Huyu koo imepotea, ule sijui mama mguu inaenda hapa.
Warudishie hali yao.
Eh, ni mlikuwa unajilamba we. Ulikuwa unajilamba ati oh.
Naam.
Napenda hii.
Jitoa hapo tuone sasa.
Na unajua kazi yangu. Yeah.
Jitoeni hapo tuone.
Naomba nirudishie hali yangu daktari.
Jitoe hapo.
Kijana wangu, sitaki kuona kwa hii familia wewe, twende nyumbani.
Ndio.
Tunaenda.
Eh, sitaki kuona kwa hii familia.
Hawa jifanya sasa vile ulikuwa unajifanya.
HK, sijui kama unaniona. Kuna mafans wetu.
Wanakuona daktari.
Usaidizi gani mama?
HK, wewe ndio naongelesha.
Naomba usaidizi.
HK, naongelesha huyu.
Yes, daktari.
Mmekuja na mailizi zenu,
Nani? Mwenye ako kwa kamera?
Ndio nataka huyu mwenye anaona.
Director.
mmekuja na mailizi zenu,
Daktari anaongea na kamera. So, ona daktari anasema nini? Wanakufa.
Ndio.
Naomba unisaidie kwa.
Naongelesha huyu HK.
Oh, yes daktari.
Yeah, huyu mtu ambaye ananitazama hapa.
mmechukua madawa kuharibu mtoto wangu.
Oh, watazamaji, sio director.
Watazamaji, ndio.
Wewe mtazamaji, daktari anakuongelesha.
Nakuongelesha sasa hivi nasema unafanya biashara isongi. Unafanya kazi iendi. Waiguru wanakupatia pesa ikusaidii. Mkono umetoboka. Watu wamekataa na pesa zako. Ukifanya chochote kinafeli. Unajua kuna watu mzee ambao wanapitia matatizo.
Mimi
Nataka wanitafute, sema hapa wakikuona.
nimeachwa na mama
Yeah.
Waambie watafute Daktari Mwanga,
Soma hivi kidogo. Soma hivi.
Watu watafuta daktari.
atawasaidia.
Eh.
Waambie wanitafute.
Acha nikushikie.
Watu wa HK tafadhali tafuteni Dr.
Ndio.
Mwanga, amenisaidia sana, mnaona kitu inaendelea na
Ndio. Ndio.
Mambo bado.
kila kitu itakuwa sawa sawa.
Ndio tumeanza tu bro.
Mambo bado, mambo ni mingi.
Ndio. Yeah.
Ndio tumeanza.
Kuna vitu mingi ambavyo nataka tufichue na itajulikana kila kitu.
Ndio.
usaidizi.
Sasa nimesaidika.
Nasema wakiguza pesa iwasaidie.
Daktari. Daktari.
Wakiguza pesa iwasaidii.
Chochote wanafanya kinafeli,
Kama haikusaidii,
Daktari.
watutafute.
kila kitu chenye ufanyi kusaidii.
Ndio.
Yeah.
Daktari, watapona kweli hao?
Watu wamekula madeni.
Yeah.
Madeni, unapata mtu wako na pesa na pesa
Daktari, naomba uniguzishe hiyo
Hakuna, wewe nenda huko.
akurudishi.
Kwa
Yeah.
Watu
imekauka.
nipone.
wamekoniwa na agent.
Nikusaidie?
Aha.
Na agent hawarudishi.
Nisaidie, ambia daktari.
Waambie wanitafute.
Yeye ndiye ako na
Watakutafuta.
Yeah.
uwezo.
Hata pia wewe naendelea kusaidia.
Umenisaidia sana sana.
Asante.
Wacha ni confess.
Unasikia vizuri eh?
Naomba usaidizi.
Wacha ni confess.
Naomba usaidizi.
Acha uconfess.
Na confess.
Confess kwanza.
Nikiconfess utanisaidia koo yangu.
Ongea, ongea watakusaidia.
Daktari, wacha ni confess.
Ongea.
Kwa hiyo mambo yenye umesema daktari ni ukweli.
Ongea yote. Ni kweli.
Huyu msichana tulijuana na yeye tukapanga
Sifa zimrudie Mungu.
Yeah, amen.
tukule huyu mwanaume,
Sifa zimrudie Mungu.
Daktari, ndio hiyo mambo inakuja. Ehe.
Ndio.
Ehe. Mkapanga.
tukule huyu mwanaume sababu tuliona kona mali mingi.
Tawe.
Huyu ni rafiki yangu eh.
So ilikuwa huyu ni rafiki yako. So ilikuwa njama.
Ilikuwa njama, nimekubali. Alafu acha nifichue kila kitu juu huyu ni rafiki yangu wa damu.
Ongea yote.
Hawa watoto wenye anasema sio wa huyu mwanaume, Include wangu pia.
Sio wote, sio wake.
Weka power. Umeweka power. Weka power. Choma moto fire. Kama shindwe. Haya.
Daktari, nimependa. Kuna ingine? Endelea. Ukimaliza sote.
Alafu mnisaidie tu, naomba usaidizi. Urafiki yangu.
Ongea tu kabla ukufe. Ukimaliza nitakuacha free. Nitaambia daktari akusaidie na akuachilie ukufe free.
Huyu hata bora akufe tu.
Usiniache, msiniache tafadhali.
Bora akufe tu. Anachukua mali ya mtoto wangu.
Nasema koo
Nasema hivi. Laana laana ya uchawi tawe, laana ya uchawi tawe, laana ya uchawi tawe, laana ya kitovu mbaya come out. Sema come out.
Come out.
Yeah.
Jack.
Baha.
Jack.
Jack. Daktari.
Naam, HK.
Hey, Baha Jack, ehe.
Watoto. Watoto. Watoto wa Jack.
Watoto ni wa Jack na Baha.
Mtoto ni wa Jack.
Jack na Baha. Baha tunamjua Jack tu.
Kuna kamama kametoroka lakini ndakashika. Akawezi enda.
Daktari, wanaisha.
Yeah. Yeah.
Na mama huko nyuma anasema ehe.
Twins.
Ndakusaidia.
Ni wa Jack.
Twins ni wa Jack.
Alafu huyu ni rafiki yangu.
So mkubali rafiki yako.
Tamaa wewe, baki na tamaa zako huko. Wacha iende mama.
Hebu na wewe unasema nini? Ongea ukweli. Ongea ukweli Naomba usaidiwe.
Naomba nisaidiwe tu. Naomba nisaidie daktari.
Utaongea ukweli.
Nitasema ukweli yote.
Ongea kwanza saa hii.
Huyu mzee nimezaa na yeye ule mtoto. Ule mtoto ni wangu nimezaa. Lakini hao watoto alizaa si wa huyu kijana.
Kabla hujaendelea.
So ulikuwa unajua.
Nilikuwa nimempeleka mahali.
Unajua kamote.
Huyu kijana akumbali hao watoto.
Unajua kamote ni nini?
Mimi najua hiyo yote daktari. Najua daktari hiyo yote. Daktari nimeomba ukweli nisaidie, Mungu yangu imeenda.
Watoto ni wa huyu jamaa ama si
Watoto si wa huyu jamaa, ni wa kijana mwingine mfupi tu.
Mfupi tu.
Eh, nisaidieni.
Muuza gas.
Naomba usaidizi tafadhali.
Daktari, nimependa hii.
Naam, HK.
Daktari, sauti yao imeisha.
Asante sana.
Warudishe sawa, wasamehewe.
Ukweli ni kama mtoto ni wa huyu mzee. Eh, mtoto ni wa mzee.
Na wale wengine sio wake.
Lakini watoto wa mzee wangu si wa huyu kijana wake.
HK, unajua mimi niko na ile utu ya binadamu.
Daktari.
Kwa hivyo nitarudisha huyu, ndio hiyo amerudi.
Amekuwa sawa.
Acha nirudishe hao wengine.
Asante, asante. Asante sana.
Sasa unatoroka? Daktari.
Naam, acha nirudishe huyu. Huyu. Niko na ile utu. Kwa hivyo ndamguza tu kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Ndio hiyo. Haya.
Daktari, kwani umewaweka watoke mbio? Ehe, huyu.
Ndio hiyo.
Sure, mitini.
Daktari, nimependa hii.
HK, asante.
Hebu tuketi hapa sasa, daktari.
Naam, HK.
Tuambie, hebu hiyo viti ni mbili nani bro? Hebu tuonyesha ikuwe moja. Hivyo iko sawa. Tuweke upande huu. Acha tuweke upande huu bro. Sawa, keti hapa bro. Acha mimi nikae wapi? Sasa hii niweke, wacha nilete kiti yangu hapa. Daktari, napenda kazi yako sana.
Naam, HK. Asante sana.
Na hata fans najua wanasikia vizuri wakiona iko sawa. So daktari, what do you tell us?
Nashukuru Mungu sana. Na salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alafu kuna neno ingine. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Asanteni. Nashukuru Mungu sana.
daktari.
Haya.
So daktari, Umewapea adhabu, umechukua pesa, wafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingine ama tumemaliza hii mambo?
Mambo bado.
Mambo bado.
Kumbuka Fred Samad daktari. Ndio bado Ni mtibabu.
Daktari Fred.
Fred, yeah.
Tabibu.
Ya, tabibu, naam. Ya, kwa hivyo ukiona shida za kuendesha, sijui kama utaambia mafans wakutafute.
Daktari yeye ni wa meno.
Oh, si kuendesha.
Daktari unataka unaweza tibu wa kuendesha?
Ile kuhara.
Yeah, hiyo ni kidogo naweza tibu.
Unaweza fanya.
Lakini ya meno tu ndio najua.
Ndio.
Hapo ndo wewe ni specialist.
Kwa hivyo mtu akiumwa na meno anaweza kutafuta.
Anaweza nitafuta nifanye refilling.
Ndio.
Hiyo mambo na kuosha meno.
Ndio.
Tooth decay hizo zote nazitoa.
Ndio. Ndio.
Ambayo ninaweka.
Ndio. Naamini nimekuwa nikiona saa ingine tatizo la nikipiga mswaki saa ingine damu inatoka, hiyo inaweza kuwa ni nini?
Daktari, daktari wewe.
Si mimi HK, ni wale watu wengine.
Oh, unaongelelea watu.
Oh, unajua
Ningeshangaa daktari, wewe ni daktari tena.
Ungeshangaa. Unajua inaweza kuwa kuna fan pale ako na tatizo, akipiga mswaki damu inatoka.
Okay.
Kwa hivyo hiyo nashughulikia.
Ama ni wewe daktari akutibu saa hii?
Mimi ni mwanga, mimi ndo nitamtibu.
Sawa daktari, nilikuwa nakutania daktari.
Yeah. Mimi unaona mimi ndo namtibu nikimsaidia. Kwa hiyo HK.
Yes daktari.
Mali za Fred daktari hazijarudi hazijarudi zote, ndio nimeanza.
zote,
Kumbuka huyu msichana wa pili na hawa wasichana naweza ita tena ni waruka njia, watu ambaye yani wanawake ambao wanatamaa ya umbwa koko ya
Walikuwa wanataka mali. Daktari, kuna mwenye amelia venye alisikia Prado ilikuwa gift. Wewe ameweka nduru.
Ndio. Ya, wanaenda wanaleta watoto pia wanatumikishwa na wazazi, wanatumikishwa ile njia, wazazi pia wanaingia kati, wanatumia dawa zao ili pia wapate wafaidike, kwa sababu hawa wasichana wakifaidika, si pia wazazi wao watafaidika. Ndiposa tumewaadhibu. Kwa hivyo mali bado kuna nyumba, kuna nyumba ambazo bado zipo. Pesa ambayo alitumia huu Triza ni milioni 3, kwa hivyo nimerudisha 900,000. Kwa hivyo zimebaki ngapi kama ulifanya hesabu?
Milioni 2.1.
Naam. Kwa hivyo pesa bado zipo. Ya. Vile vile kuna mambo mengi ambayo
Na za Baha daktari, ziko kwa Baha
zitafichuliwa. Bahati ni kijana ambaye alikuwa kama mwaminifu kwa Fred akiwa ng'ambo, ile tunaita kwa kimombo trust, kama sivyo
Alikuwa amempea trust yake.
Yeah. Kwa hivyo Baha ako na kampuni na pia ako na petrol station na pia ako na car wash ya kuosha magari. Kwa hivyo hizo hela zote, biashara zote zitarudi.
Nitashukuru daktari.
Yeah. Na ukumbuke Bahati ulimpata kwa kitanda na mchumba wako. Yeah. Kumbuke ile nyumba ambayo ulimpata pia, huyo Sharlene alikuwa amekaa hapo. Kwa hivyo pia kuna hiyo nyumba. Kwa hivyo kuna mali mingi ya hiyo nyumba aligeuza stakabadhi akaandika jina yake. Nyumba yako ile ilikuwa na CCTV.
Lakini daktari.
Nitakusaidia kwa yote, usikuwe na shaka. HK anajua kazi yangu na kazi yangu ni kukomboa watu ya, na ni mamlaka nimepewa na Mwenyezi Mungu, nashukuru nikipata nikitumia hii fimbo yangu, fimbo ambayo iko na upako, fimbo ya ukweli, fimbo ya Musa.
Nimeona imefanya maneno mpaka nashangaa.
Ndio.
Mpaka sitaki kuikaribia.
Ndio.
Lakini kijana wangu vitu ananificha.
Vile vile kuna pale umekosea huyu baba yako, ndio nilikuwa naleta hiyo swala. Huyu baba yako anateseka, sijui ni kifungo alikufunga, ndiposa huko unamtumia maziwa.
Mbona huku unaangalia mzee?
Najua kuna watu wako nje ya nchi, watu ambao wanapata pesa, lakini saa ingine
Anasahau wazazi.
wanakosa kuona, wanasahau wazazi.
Lakini daktari, hebu daktari waangalie kama kuna kitu juu ulimshamweka sawa.
Naam.
So nini inaweza kuwa ilifanya hakuwa na sort mzee?
Ndio.
Ni nini ilikuwa inasababisha?
Hiyo nilikuwa nishakagua, acha niseme. Kuna maneno alikuwa anaambiwa na mamake mzazi ya kwamba babake si mzuri, na babake saa ingine anaenda anapiga mvinyo.
Msema ukweli.
Yeah.
Sasa pesa mingi nilikuwa
Sasa alikuwa anatumia mamake mzazi yeah, na ni vibaya sana.
Bibi yako ako wapi?
Yeah.
Panga.
Mama anakudanganya, unaona mzee.
Ndio. Kumbuka HK juzi ilikuwa siku ya baba na huyu ni uchungu sana akufanyia kitu babake kwa ile siku ya Father's Day.
Yake. Father's Day.
Yeah. Kwa hivyo nikimsaidia na yeye usisahau baba.
Mama, usikuwa unasikiza side moja, unasikiza wote.
Yeah.
Hiyo ni makosa. Ni vizuri umeona makosa.
Ndio.
Ndio maana
Ndio.
Bibi yako.
naonanga kijana wangu anatafutanga mamake, ananiambia mama hayuko, kumbe mimi unitambui, natambua mamako, mimi nalala njaa, wewe unatesa na wanawake tu na wanunulia magari, usharudishiwa na dokta.
Ndio. Ndio. Na hata umekuja hapa ukamsaidia, ndio.
Dokta ashakusaidia usharudi, kumbe una mali mingi, mimi unanificha tu kijana wangu.
Ndio.
Nilikuwa nikishamalizana mambo ni kusurprise, niwatafute wewe mama, wazazi wangu, nipige surprise ya msichana wenu
Nanidanganya tu kuja nikununulie kakuku.
Ndio.
na niwapee pia.
Kwa hivyo nikitoka hapa
Niko na nyumba yenu.
Tu utateseka kama unisikizi.
Ndio. Kwa hivyo sababu mimi nachomoka, nataka nikichomoka uniahidi baada ya dakika 30 mzee kwa simu yake atapata kitu kubwa.
Utateseka.
Atapata yeye hata sita sita.
Yeah. Ndio.
Tumie kitu kubwa baba, leo unakula vizuri.
Ndio.
Ongea kunidanganya, tutateseka.
Sitakudanganya.
Utateseka kijana.
Mwambie daktari yako hapa.
Wewe ng'ang'ana tu na wanawake tu.
Daktari ako hapa ashakwambia, ninajua lazima nifuate.
Nikiwa hapa, nikiwa hapa unajua kila kitu kitakuwa sawa.
Daktari, kuna kitu nilikuwa nataka kuongelesha kwa masikio kidogo.
Masikio. Ongea tu tukisikia, acha nikupee microphone.
Ndio, ndio.
Ah, nilikuwa nataka kumuongelesha kwa masikio.
Daktari
Daktari, mimi nilikuwa naona huu kijana wangu mwanzo, hizo nguvu zenye uko nazo zenye anatumia kwa wanawake mwanzo
atoe.
zazitoe,
Ya, hapana, sasa baba ndo zaa aje vipi?
Ai. Daktari, mzee ako na special request.
azitoe.
Kijana ang'olewe nguvu za kiume.
Anasemaje HK?
Hapana, daktari mimi sasa nafani
Maanake sasa mimi naona huyu
Anasumbua sana.
oye.
anafanya sana mang'aa mwingi mpaka anaharibu pesa, mara sijui akina Baa, sijui mara akina nani.
Sasa kwa watoto wote hata hakuna wangu mmoja hapo.
Baa amekula pesa yake yote, wanawake wamekula. Mimi aki daktari, mimi nalalanga njaa, hata nyumba nikikwambia imekatwa stima, ati niko na mtoto ametoka Paris na anang'ang'ana na wanawake tu. Mwanzo amefanya mpaka nikajuana na mtu mwenye hata sikutarajia nitakutana na yeye tena, ananikuja na story eti yuko na mtoto wangu. Huyu kijana nimekanga kwa maneno, lakini basi tu.
Baba
Mimi
Pole pole
nisamehe,
naachia Mungu.
sana baba.
Kama utanisaidia mimi nitakuachia Mungu tu, shauri yako. Utagongana huko, utakuja na magonjwa, utakuja na magonjwa kijana wangu.
nitakusaidia. Daktari ashanifanyia, nitakusaidia baba, nitakusaidia baba, nisamee.
Siku hizi kuna magonjwa. Shauri yako. Wacha mimi nitulie tu. Wacha nikufe njaa.
Ufai kusema hiyo msamaha wa mdomo tu bwana. Sema msamaha na M-Pesa message iende.
Msamaha na kitu.
Ndio.
Baba, ama ni acha nimalizane na yeye tu basi.
Hivyo fanya mambo saa hii daktari, si ndio?
Naam, ndio.
Unasema I am sorry alafu una mzee confirm.
Mimi wacha nikushtue hapo ushangae.
Okwana kuna nokusuru.
Uko na simu hapo?
Nokusuru.
Uko na simu?
Simu yako iko hapo mzee?
Simu nimeacha kwa nyumba kwa sababu mtoto amefanya nimekatwa simu, nimekatwa stima, simu nikaacha
Wacha nikufuadie, nikufuadie nikunini.
Bora utuoneshe message tu, sisi hatuna shida.
kwa nyumba. Bora tuonyeshe message.
Ndio.
Panga mzae.
Hii ni 500,000. Ukishatumia hiyo jioni, hii ni ya kukula tu sapa leo, lakini kesho
Sapa ya 500,000.
Nimekuletea
nataka nimchafue ndaone ni mimi ni mtoto wake.
Watu wangu najua sio sapa peke yake lakini hiyo ni NCBA.
Yeah, mzee.
awena kidogo kidogo hold hold.
Sawa. Benki.
Baba, so
Najua mzee leo akifika kwa nyumba atastuka kwa
Sawa, ndatulie.
na baba pia mimi mambo
sababu kuna pesa
Utakutana naye kwa simu.
mengine usiende huko.
ingine, pesa yenye ametumiwa ni mingi,
Ukifika kwa nyumba utapata.
Kweli?
atastuka.
Kweli?
Utapata message. Nimeona.
Atafungua simu, najua mzee ataanguka. Na hiyo pesa akipata, najua anafaa utafute hata watu wasiende wamnyang'anye. Hiyo pesa ni mingi sana kwa mzee.
Leo nitasikia
Yeah.
Hii sasa hakuna mtu anajua.
raha.
Usiende kuchapa ile kitu.
Leo naenda kula ile samaki.
Yeah, sienda kuchapa ile.
Haileta shida.
Kuna samaki alinionyesha nitwanga shibambala.
Shibamba.
Leo nitakula, najua hiyo samaki shibambala.
Shibambala ile kubwa ya shibambala
Ile bambula.
Hiyo bambala hiyo ndio naenda kukula leo.
bambala.
Watu wangu mimi najua hii maneno wanaongea.
Naipenda sana hiyo chakula.
Ndio.
Lakini huyu ananitupa. Kumbe kijana wangu, kumbe uko na mambo mengi.
Jana tajiri.
Ama kule Mombasa ulienda ukachukua dawa za wanawake. Mbona unapiganiwa hivi?
Simeona leo mama zao ndo walikuwa wanamfinya kidogo.
Si umesikia daktari?
Hiyo tabia sio mzuri.
Ndio. Alafu mzee, ndio.
Mimi hata nyumba naishi kwa nyumba ya kupanga, unikodishie, unijengee hata nyumba, nasikia uko na
Naona ako na madeni.
Mama
HK ako na
manyumba.
Yes, daktari.
madeni. Kwa hivyo hiyo 500,000, hiyo 500,000, kwa hivyo ende ajipange na hiyo 200,000 najua kwanza alipe zile madeni ako
Niko na madeni kwa vibanda vya chakula.
So ulipe madeni, balance utumie.
nazo, alafu atengeleze shamba, atengeneze shamba ili aweze kupalilia.
Kijana anakuja.
Kuna shamba kubwa mzee.
Kuna siku kuna hoteli na kulanga pale ya mtu anaitwa sijui Japani, alinipitia kijana wangu akanipigia tuoni pip pip pip. Japani niangalia akaniambia naenda na kuja. Hakukuja. Alikuwa na msichana mwingine sijui ni katika hao wawili, unajua alikuwa kwa jioni jioni hivi. Sasa rekebisha.
na baba Yesu ni zamani kidogo.
Rekebisha hii mambo ya kula katakata chapati katakata hii, mimi mzazi na niko na mtoto Parisi, no aibu.
Au unakula katakata hivi.
Katakata chapati suru maharagwe sura mandoma.
Ni kama vile nilikuwa nimefunikwa, singekuwa naona vitu kama hizo, labda hata
Ndio HK,
Yes, daktari.
kunijua.
kuna watu nataka niende nisaidie. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hii kazi na asante sana. Mimi nitaendelea kusaidia na HK, mtu
Asante sana daktari, nimefurahi kabisa, asante.
Yes, daktari.
wangu wa power.
Watu wa power.
Dokta. Dokta, mimi nasikia wewe sasa wewe.
Ndio, asante sana,
Wewe safi kabisa.
asante sana, asante, nimekusaidia.
Umeniokolea hii ng'ombe yangu hii.
Ndio, ndio, ndio,
Mimi
Wewe safi.
asante sana.
asante.
Hii mali yako hii iko hapa.
Haya, haya, ndio.
Umeniokolea ng'ombe nilikuwa napotea.
Baba, unaniita ng'ombe.
Daktari asante sana.
HK,
Yes, daktari.
Safi kabisa.
tutapatana.
Sawa daktari. Wewe fika poa daktari,
Haya,
Safi daktari, wewe wasalimie.
wasalimie, wafanyie kazi.
Mungu akubariki, Mungu akukinge, Mungu
Amen. Amen.
Amen.
akuepushie
Amen.
Amen.
Si hata sisi tuchomoke.
kibaya.
Amen.
Ah, tuchomoke sasa ama tuna kitu ya kunini?
Daktari, tuko nyuma yako. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video which is tomorrow.